Moyo wangu wote, nataka nikuabudu kwa moyo wangu wote, yeah. Nataka nikuabudu kwa moyo wangu Yesu, wewe wangu wote, kwa moyo wangu wote. Unatafuta watakao kuabudu kwa roho na kweli, nayatoa maabudu yangu kwako, e Bwana, yapokee. Ulisema unaweza fanya mawe na miti kusifu. Najitoa kwako Bwana wangu leo, nataka nikuabudu. Roho yangu inatamani kukuabudu wewe peke yako, nafsi yangu inatamani kukuimbia wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ninakuja tena mbele yako. Mimi naitwa Askofu Juliana Sweke. Kwanza nina shukurani nyingi sana kwako wewe ambaye unatazama vipindi vyetu na ibada zetu, na kushukuru kwa kutufuatilia kwenye somo letu ambalo tumekuwa tukijifunza, somo la kumshukuru Mungu. Tulianza somo la kwanza tukaangalia jinsi ambavyo tunapaswa kumshukuru Mungu hata katika changamoto, lakini pia tukaona faida za kumshukuru Mungu kwa kila jambo hata tukiwa katika changamoto. Na kushukuru wewe ambaye unatufuatilia, umeendelea kutuunga mkono, kutusapoti, na pia ninaomba tuendelee pamoja katika safari yetu ya kujifunza neno la Mungu katika kipindi chetu hiki cha Saa ya Matumaini. Ninakukaribisha siku ya leo tuweze kuendelea tena na somo letu zuri ambalo Mungu ametupa tunaloendelea nalo. Leo tutakwenda kukumbushana tena na kuangalia umuhimu na jinsi tunavyopaswa kumshukuru Mungu leo, sio tu kwenye changamoto, lakini pia jinsi tunavyopaswa kumshukuru Mungu kwa mema anayotutendea. Tulianza kwanza kuangalia kumshukuru kwa yale ambayo ni changamoto, ni magumu ambayo hatukuyatarajia, lakini pia tunapaswa kumshukuru Mungu kwa mema ambayo anatutendea. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia leo kumshukuru Mungu kwa ajili ya mema au baraka au fadhili ambazo anatukirimia. Sisi kama wanadamu, ukifanya kitu kizuri kwa mtu unatarajia kwamba atasema hata asante. Ukiona mtu ambaye hasemi asante, unampa nguo ananyamaza kimya, unampa fedha ananyamaza kimya. Kwa kweli utaanza kuwaza huyu mtu yukoje? Pengine anadharau, pengine hana nidhamu. Kwa hiyo kwa utamaduni wetu na kwa kawaida tunapenda mtu akisema asante. Hata kama ni mtoto wako, kwa mfano, umempa ada ya shule, akaja kakuomba umnunulie shati, ukamnunulia, hasemi asante. Unamnunulia zawadi, unamletea chokoleti, hasemi asante. Huyu mtoto utamuonaje? Utaanza kuona huyu mtoto ana tabia mbaya, hana shukurani, na inawezekana ukampa adhabu au ule upendo kwake unaanza kuwa kidogo unapungua. Sasa kama wanadamu tunafanya hivyo, tuko hivyo, basi Mungu ni zaidi, kwa sababu yeye Mungu yani ni mwanzo wa kila kitu kwenye maisha yetu na anafanya kila kitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu anapokuwa ametutendea mambo mengi mazuri na ya kupendeza. Twende tukaangalie sababu kwa nini tumshukuru Mungu. Kuna watu wengine wanasema kwa nini nimshukuru Mungu? Si ni baba yangu? Si ni wajibu wake? Si ni sawa tu, lakini nataka nikwambie kuna umuhimu na kuna sababu za kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu. Sababu ya kwanza, Tunamshukuru Mungu, tunapomshukuru Mungu tunaonyesha unyenyekevu mbele zake, kwa sababu yeye ni Mungu, sisi ni watoto wake, sisi ni kazi ya mikono yetu, kwamba bila yeye sisi hatuwezi chochote. Kwa hiyo tunaposema asante kwa hili ulilonitendea, maana yake ni kwamba kama sio wewe uliyenitendea nisingeliweza peke yangu. Tukisoma neno la Mungu kwenye Efeso sura ya 5, Efeso sura ya 5 ule mstari wa 20, neno la Mungu linasema, na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapaswa kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Yesu Kristo. Yaani kila itwapo leo Mungu anatutendea mema, anatenda mambo makubwa maishani mwetu. Tunapaswa kumshukuru siku zote. Mioyo yetu iwe ni mioyo iliyojaa shukurani mbele zake siku zote, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha kila kitu. Lakini pia Warumi 11 mstari wa 36 unasema, kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, viko kwa uweza wake, tena vinarejea kwake, utukufu na yeye milele. Amina. Kwa sababu vitu vyote ulivyo navyo vinatoka kwake. Una afya njema, Mungu amekujalia. Kuna watu wako hospitali, wengine wanapumulia oksijeni, wengine sasa hivi hawezi kuongea. Wewe una afya njema, unaongea, unatembea. Kwa nini usimwambie Mungu asante? Onyesha unyenyekevu kwa Mungu kwamba Mungu, usingenipa pumzi, usingenipa uhai, usingenipa afya, nisingekuwepo leo. Hata kama umefanya kazi, ukapata fedha, ukapata mali, mshukuru Mungu kwa ajili ya mali hizo, kwa sababu yeye ndiye aliyekupa nguvu za kupata hiyo mali. Neno la Mungu linasema yeye ni Mungu atupaye nguvu za kupata utajiri. Yeye ndiye aliyekupa afya ukaenda kazini. Hata kama umesoma sana ukapata degree, ukapata PhD, yeye ndiye aliyekupa nafasi ya kwenda kusoma, ndio aliyekupa akili na ufahamu. Kuna watu walitamani sana kusoma lakini akili imegoma. Wewe Mungu akakupa kufaulu, kafaulu sekondari, A level, ukaenda chuo, ukaenda degree ya pili, ukaenda mpaka PhD. Sasa kwa nini usimwambie Mungu asante? Unapomwambia Mungu asante unaonyesha unyenyekevu. Lakini ukiwa huwezi kusema asante, na maana unaona ni wewe umefanya. Sio kweli, umefanya kwa msaada wa Mungu, kwa sababu neno linasema vyote vinatoka kwake, viko katika uweza wake. Anaweza pia kukunyang'anya wakati wowote ule, hata uhai, pumzi. Anaweza ndani ya dakika moja tu mambo yanaweza kubadilika, usiweze kuongea, usiweze kufanya chochote. Kwa hiyo lazima umwambie Mungu asante kwa mema anayokutendea kama alama ya unyenyekevu mbele zake. Na sababu ya pili ni kwamba tunapomshukuru Mungu kwa mema aliyotutendea, tunaonyesha heshima, tunamheshimu na tunamtukuza. Tunamweka yeye kuwa juu, kwamba yeye ni mkubwa, anastahili kuheshimiwa. Kuna makabila ambayo yanajua kumshukuru mtu na kumheshimu. Kwa mfano Wanyakyusa, ndugu zangu nawapenda sana. Wanamshukuru mtu analala chini, anaanza kugalagala. Anamshukuru mtu pengine amemfanyia jambo zuri, amempa kitu kizuri. Ni kitu kizuri sana kwa sababu inaonyesha moyo wa shukurani, kumheshimu mtu kwa sababu amekufanyia jema. Angeweza akaacha, sio lazima afanye. Hata Mungu anaweza akaacha, kwani watu ni wengi, Lakini Mungu amekufanyia. Unapomshukuru unaonyesha heshima mbele zake, lakini pia unamtukuza. Ukisoma kitabu cha Zaburi 50 mstari ule wa 23, 50:23, neno la Mungu linasema, atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Kwa unaona Mungu anasema anayetoa dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, ndio anayeniheshimu. Kwa hiyo unapotoa shukurani kwa Mungu unamheshimu na unamtukuza. Na ukimtukuza Mungu lazima akuinue. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo zuri kumshukuru Mungu kwa mema anayotutendea. Tunaonyesha heshima. Tunapiga magoti, tunasema asante Mungu wangu, asante Yesu, umenipa hii degree, umenipa huyu mke, umenipa huyu mume, umenipa watoto. Kuna watu wengine wanakesha wanaomba wapate watoto hawajapata. Wewe umepewa watoto, mwambie Mungu asante. Kuna watu wanatafuta kuoa, hajapata mke, anatafuta kuolewa, hajaolewa mpaka anazeeka. Wewe Mungu amekupa mume, huwezi kumwambia asante? Mwambie asante tena kwa kunyenyekea na kupiga magoti na kumwambia asante, kuonyesha heshima, kwa sababu yeye ndiye aliyetenda na ndiye aliyesababisha hiyo furaha ulio nayo, hiyo heshima ulio nayo, hivyo vitu ulivyo navyo, hiyo karama ulio nayo. Unamwambia Mungu asante, inaonyesha heshima mbele zake. Lakini iko sababu nyingine ya tatu ya kumshukuru Mungu kwa mema anayotutendea ni kwamba tunaonyesha thamani ya vile vile Mungu alivyotutendea. Ukimpa mtu kitu alafu akaondoka akaenda kukitupa nje, huwezi kujisikia vizuri. Kwa mfano, una nguo nzuri au umenunua nguo nzuri, umeenda Kariakoo, umenunua nguo 50,000, unakuja kumpa mtoto wako, halafu anaondoka anaenda kuitupa hasemi asante, halafu anaenda kuitupa au anaenda kuigawa, halafu unakutana nayo nje ya geti, hajasema asante kwa sababu ameiona kama haina maana. Halafu tena unakuta haithamini, utajisikia vibaya. Na siku nyingine yamkini hautampa tena kitu, utamwambia wewe mtoto huna shukurani, huna maana. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunapokuwa mbele za Mungu, tunapokuwa tunafanyiwa vitu, tunabarikiwa, halafu tunanyamaza kimya. Hatuonyeshi thamani ya kile Mungu alichotutendea. Aliyotenda Mungu kwetu ni mengi, makubwa anayotenda kila siku ni mengi, kama nilivyosema, ni mengi Mungu anatenda. Tukisoma kwenye Zaburi ya 103 ule mstari wa pili, anasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Fadhili ni zipi sasa? Anasema akusamehe maovu yako yote. Mungu amekusamehe maovu yako. Mungu amenisamehe maovu yangu. Angeniadhibu nisingekuwa hapa leo. Angekuadhibu usingekuwa hivyo ulivyo leo. Pengine Mungu tena amekupendelea, lakini umetenda dhambi. Umesema uongo. Pengine kuna mambo ulishafanya, unajua mwenyewe. Mungu akakusamehe, hakukuadhibu, hakukuondoa. Kipindi hicho cha Agano la Kale Mungu alikuwa anawamaliza hapo hapo. Kuna watu walikuwa wanawakebei watumishi wa Mungu, anawaua hapo hapo. Lakini Mungu leo ametusamehe. Kuna mengi tunafanya au tumefanya, Mungu akatusamehe. Kwa hiyo lazima tumwambie Mungu asante kwa sababu tulistahili adhabu, lakini Mungu akatusamehe. Lakini pia anasema akuponya magonjwa yako yote. Magonjwa yako mengi, mengine yako kwenye hewa tu. Unaweza ukawa unapita mahali ukapata ugonjwa. Mengine kwenye maji, tunakunywa maji yana makemikali, yana madawa. Tunakula vyakula vyenye madawa, makemikali.
ambayo yangeweza kutupa hata magonjwa. Kuna wadudu wengi tunakula, tunakutana nao, magonjwa ni mengi, mengine tu hata huwezi kujua sababu yake, lakini wewe una afya njema, unakula, unakunywa, unalala, anakuponya, amekuponya na magonjwa mengi. Mwambie Mungu asante kwa uponyaji, kwa afya njema. Nataka nikwambie afya ni mtaji. Hata kama una mabilioni yako benki kwenye akaunti, ukiumwa huwezi kuongea, ukapoteza fahamu, hata 100 hawawezi kuichukua kule kwenye akaunti yako. Kwa ile fedha itakuwa haina maana kwako. Lakini unapokuwa na afya una kila kitu. Mwambie Mungu asante. Kwa nini? Kwa sababu umeniponya na magonjwa yangu yote. Pengine uliumwa tu homa kidogo, Mungu akakuponya. Wengine waliumwa wakaondoka. Pengine uliumwa malaria, wengine ameumwa pneumonia, wewe ukapona. We ni nani? Mbona wengine waliondoka? Mwambie Mungu asante kwa kuniponya magonjwa. Lakini pia anasema aukomboa uhai wako na kaburi. Mungu anatuepusha na mauti kila itwapo leo. Tunatembea na bodaboda, tunatembea na magari, hata kwa mguu. Ajali ziko nyingi. Yaani vifo, sababu za vifo ziko nyingi tu. Sio lazima hata uumwe, lakini Mungu ametuokoa na ajali, ametulinda. Kuna mahali ulipita, wenzio walivyopita hapo waliangamia. Kuna gari ulikuwa upande ukupanda, wenzio wakaenda wakapata ajali. Kwa hiyo Mungu ametuokoa na kaburi kwa namna mbalimbali. Wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna mahali ulikoswa koswa na madudu, wanyama wakali. Kuna mahali umekoswa koswa, yani unalindwa na Mungu. Ungeweza kuwa mauti sasa, lakini una uhai. Mwambie Mungu asante, umeniepusha na kaburi. Hata kama una 100, mwambie Mungu asante kwa uhai huu nilionao, kwa sababu tumepata bure kwa Mungu, hatuna mkataba wote, wala sio kwamba sisi ni bora zaidi. Lakini anasema akutia taji ya fadhili na rehema. Mungu amekufadhili, amekulisha, amekunywesha. Ulikuwa huna kodi, Mungu amekupa kodi. Amekupa nyumba, amekupa kiwanja, amekupa gari, amekupa hata kitanda, unalalia kitanda chako. Mungu amekufadhili kwa mengi, ametukirimia mengi. Kila itwapo leo tunapaswa kumshukuru Mungu kwa kweli. Lakini anasema ushibisha mema uzee wako, ujana wako aurejezwa kama tai. Wengine hapa tulipaswa kuwa wazee sana. Wenzetu ambao tumezaliwa nao ni wazee, wako vijijini, ni wazee sana. Lakini Mungu ametupa, anaturejesha afya, ameturejesha uzee wetu. Tunakuwa kama tai, tunafanywa kuwa upya. Tunaendelea kupiga hatua. Kwa hiyo Mungu, tunastahili kuthamini kile Mungu alichofanya na kile anachofanya kwenye maisha yetu. Ni wajibu wetu kumwambia Mungu asante. Unapoamka mwambie asante kwa uhai, asante kwa pumzi, asante kwa siku nyingine, kwa sababu ametenda mema. Kuna watu wanalala tu haamki. Wewe umelala, umeamka, umeenda kazini, umerudi, umepitia mambo mengi, Mungu amekurudisha salama. Mwambie Mungu asante. Una familia, wanaenda shuleni, watoto wanarudi salama. Mwambie Mungu asante. Una mengi ya kumshukuru Mungu. Siangalie tu yale ambayo hujapata, mshukuru kwa yale uliyopata, alafu Mungu atakufanyia na mengine. Sababu nyingine ambayo inatufanya tumshukuru Mungu au kwa nini ni muhimu tumshukuru Mungu ni kwamba tunamfurahisha Mungu tunapomshukuru na tunamkumbusha kututendea zaidi. Ukimshukuru Mungu kwa kila alichofanya, unamkumbusha akufanyie zaidi. Ukisoma kwenye Yohana 6 kuanzia mstari wa 5 na kuendelea, utaona habari ya Yesu mwenyewe akiwa na wanafunzi wake, wakawa na kundi kubwa la watu makutano, hawana chakula. Wakasema, tupate wapi chakula?
Sasa akatokea mwanafunzi mmoja akasema, kuna mtoto hapa ana mikate mitano na samaki wawili. Mwanafunzi mwingine akasema, itatosha nini watu wote hawa? Yesu kwa imani akijua kwamba nikimshukuru Mungu kwa hii mikate na samaki, hawa watu wote watakula. Akawaambia, waketisheni watu. Wale watu wakaketishwa vizuri. Yeye akachukua ile mikate na samaki akamshukuru Mungu. Alipomshukuru Mungu akawaambia, wagawieni. Vikawa vingi, wakala watu 5,000 wanaume. Ina maana wanawake walikuwepo zaidi ya 5,000. Wakala wote mpaka wakasaza, mpaka wakaokota tena, nyingi zilibaki. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu unamfanya Mungu akutendee mengine zaidi au miujiza zaidi. Kwa hiyo basi ni vyema sana kumshukuru Mungu. Mshukuru sana anapokutendea mema, na iwe ni tabia yako, iwe ni tabia yangu. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Ninakuombea neema ya Mungu ukapate kuwa na ule moyo wa kushukuru katika kila jambo jema ambalo Mungu anakutendea. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sana. Tutaendelea na somo letu kipindi kingine. Asante sana. Karibu kanisani kwetu Salasala. Salasala kwenye kona ya Miko na Afrikana, pale utatukuta pia. Unaweza kutufuatilia kwenye ibada zetu. Karibu sana kwenye chaneli yetu. Mungu akubariki. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukanipigia simu kwenye namba 0755 500 736. Na kuna namba nyingine ya ofisi 0762 208 416. Utakutana pia na mtumishi wa Mungu, mchungaji atakuombea, atakuhudumia pia. Na kama unapenda kuchangia kipindi hiki na huduma hii iweze kwenda mbali zaidi, unaweza ukatuma kwenye M-Pesa namba 0792 500 736, litatoka jina la Juliana Mihayo Sweke. Narudia tena 0792 500 736, jina Juliana Mihayo Sweke. Lakini pia unaweza ukaweka pesa kwenye akaunti ya NMB namba 23 11 00 30 510. NMB akaunti namba 23 11 00 30 510. Mungu akubariki. Asante sana kwa kunisikiliza. Ninaamini Mungu amefanya kitu kwenye maisha yako, na ninaomba hebu fanya, tendee kazi neno hili, utaona baraka na amani ya Kristo, na utaona Mungu akikuinua hatua hadi hatua, utukufu hadi utukufu. Mungu akubariki sana.
Bwana wangu leo nataka nikuabudu, roho yangu inatamani kukuabudu wewe peke yako, nafsi yangu inatamani.